Kwa mengi, subscribe tafadhali. Jeshi la Urusi ambalo lilifanya mashambulizi katika mji wa Mariupol siku ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022 liliweza kulitaka jeshi ambalo ni la Ukraine kuweza kusalimu amri na kuhakikisha kwamba basi linaacha kuendeleza vita ambayo inaendelea, na mwisho wa siku basi jeshi la Urusi liweze kutoa ushindi ambao lilikuwa likiutafuta katika mji wa Mariupol. Hata hivyo, mpaka sasa hivi tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022 inaonekana sasa Urusi imeweza kupeleka mashambulizi katika mji ambao unaitwa Donbas, kama jinsi ambavyo unaona katika picha hapo. Ni majengo mbalimbali yakizidi kuungua kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa vikali sana na jeshi hilo la Urusi. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kinachoendelea ni hiki hapa: Rais Zelensky pamoja na waziri wake wa ulinzi wa nchi hiyo wameweza kuonyesha msimamo thabiti na kusema kwamba wao hawatoweza kukata tamaa. Waliyatamka hayo kupitia television ya ABC, lakini pia Rais Zelensky akitamka kwa njia ya video akizidi kuwatia nguvu wanajeshi pamoja na wananchi wake ambao wanazidi kuhangaika kutokana na kile ambacho kinaitwa vita inayoendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Asante kwa kuichagua, na chanzo cha taarifa hii ni shirika la habari la VOA. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.